Mkali, turudi hapo kwenye swala la comedy.
Yeah.
Comedians wengi this time imekuwa kama inawalipa hivi. Hususan new generation. Unanielewa eh? Hii generation wanaita Generation Z. Imekuwa kama inawalipa hivi this time tunaona wanamiliki wa chumba wakali, magari, mipira imepoa sana. That's why mmeamua kukimbia na kuamua kuhamia kwenye boxing.
Kuna mstari mmoja ya Ngunyi anasema sio nini nabadili kitasa, wakiita mazoea nabadili kitasa. Comedy by the way, comedy hela bro. Mimi nakwambia kweli, comedy hela, kwa sababu mimi binafsi najivunia kuwa comedian sana. Mimi najivunia kuwa, hata ningekuwa na kipaji cha kuimba nisingejivunia kuimba kama comedy. Comedy ni kitu ambacho kinaishi. Comedy ni kitu ambacho kinaishi. Kikubwa tu ni kuhakikisha unakuwa mbunifu hivi na hivi. Comedy unaweza kupata hela kila siku ya matangazo. Mimi naishi mwanangu, sasa hivi Tundu Masa naishi kwenye kari yake ya boxing, ndio hivyo amenipangia nyumba, unajua zile master yangu ndio maokoto anasababisha hivyo. Lakini kabla hapo bro, mimi niko naishi comedy, yani simgongee mtu mmoja kumwambia mwanangu kodi hivi na hivi, ni kwenye engo ya comedy. Nikipata 1000 2000 ni yangu. Chengine, kuna vitu vitatu duniani ndio vinapendwa sana. Music unapendwa, comedy inapendwa sana, ngumi zinapendwa sana bro. Sikwambia mtu, mpira unapendwa sana. Hivyo vitu vinne ndio vitu vinapendwa sana duniani. So comedy lazima iwe na hela kwa sasa hivi, kwa sababu wana music wanatumia comedy kwenye kufanya promotions. Sisi ndio sana kwenye promotions. Yaani ukiona mtu comedian anaanza kupa idea kitu, unaweza kana kitu chako kidogo tu, lakini mimi nikakaa nikaaza mwanangu kitu fanya katika ukubwa. Tuna idea nyingi sana sisi hapa ma comedian. So swala la comedy kulipa ni kweli kabisa inalipa, na vijana wanapata hela, wanafanya maisha, wanapata mademo. Kwa sababu mademo wenyewe wanapenda, mademo wenyewe sasa hivi hataki mtu sijui uwe serious sana. Uwe serious unamfanya nani serious? Maisha magumu kwa wote. Unapenda mtu fulani mwenye anaanza akachekesha, handsome kidogo kama mimi. Black handsome. Maana sifa ya kwanza uwe handsome lazima uwe mweusi kwanza. Tip. Kwa hiyo comedy inalipa bro, na wewe ukiamua kuchekesha au cameraman hapa hadi tuchekeshe tupate hela.
Yeah.
Yeah.
Lakini ndio maana swali langu liko hapa. Ni kama hawa waliokuja sasa hivi wengi wanafanya stand up comedy. Imewalipa zaidi kuliko nyie.
Ah, mna wewe. Hii hapana sasa.
Dula na mpira ujue Subaru.
Sasa bro, mimi na BMW X5 lakini kumbuka.
Noma sana.
Kwa hiyo
Sile tulipewaga ile au
nilipewa, lakini si kwa sababu kwa comedy nafikiri ningekuwa kijijini ningepewa ile. Ni gari. Lakini chengine pia, gari ni vizuri sana sisi wasanii kumiliki gari, au ni vizuri sana ukionyesha juhudi kwenye chochote pia Mwenyezi Mungu anakupa. Taxi Dula anafanya vizuri sana. Hizi ni comedian mzuri, wakina Ndalo. Mimi ma comedian wote uzuri ni madogo ambao they really respect me, I really respect them. Wanafanya vizuri, na mtu akifanya kizuri kitu kizuri. Sasa mtu akifanya kitu kizuri wewe ukikunja utakuwa una roho mbaya. Mimi sinaga hizo. Mimi hata Masango ananijua. Mtu akifanya vizuri namsifia. Akizingua hata mazoezini kwetu kupigana. Mtu akimpiga mtu vizuri na fly mwanangu, ana fly na safi. Ila akipigwa namcheka, mbona yaani unajua that is me. Hata kwenye comedians kuna watu wakifanya vizuri na unawapa maua yao. Sio kwa sababu mtu akifanya vizuri tena usisifie kwa sababu mpo same career. Ah, hapana, Taxi Dula anafanya vizuri. Na mimi natamani kila comedian afanikiwe bro. Yaani natamani siku tunachana na comedian kwenye vikao, parking haitoshi, magari bwana hivi na hivi. Hicho ni kitu ambacho ni dream za kila mtu. Lakini sasa tofauti na mimi ni tofauti na wao. Mimi utofauti wangu kwamba mimi ndoto zangu ni kubwa. Mimi ndoto zangu sio kumiliki eti niende kwenye show nilipe 300,000 400,000. Ah, mimi ndoto zangu mwanangu, siku nimekaa hivi napiga story na yeye na bilioni 10 kwenye akaunti yangu benki. Yaani amna sina hela labda na labda na milioni 800. Hiyo ni dream ambazo mimi naziona. So ili nipate milioni 800, nipate bilioni 1, nipate milioni 500, sio tu kwenye kuchekesha tu comedy kibongo bongo. You need to be international ndo kuna hela. Ndio maana wenzetu wanatumia, sisi tunatumia T shillings, wenzetu wanatumia dola. Sijui mara sisi kwa hela mwisho ni 10,000 ndio hela kavu kubwa ya mwisho, wenzetu kule wanadi dola 100. So hauwezi kufanya comedy ukawa international kwa zidi wao, kwa sababu comedy inahitaji lugha Kiswahili. Kiswahili ni kikubwa lakini bado hakijafika international kama ilivyokuwa Kiingereza. Lakini ngumi unafanya vitendo. Brother, ngumi wewe ukiweza ngumi hapo, ukiwa noma, unaweza kwenda kupigana Ulaya, Manchester, Liverpool, New York City, unapigana watu wanakushangilia, unapata mashabiki. Kwa sababu unachokifanya kinaonekana, tata unaonekana huku, hapa kati tumeleo kinaonekana. Lakini sasa comedy mwanangu leo hii useme eti Koi akachekesha Ulaya kwa Kiingereza itakuwa mtihani. Sijui unanipata point yangu. Naweza kumzingua. So mimi nimeona comedy nafanya comedy, lakini nikifanya na ngumi huenda Mungu akajalia Nikaenda kupiga na Ulaya mwanangu kupata milioni 300, milioni 200 bro. Ni kitu cha kawaida sana. Lakini comedy tunapata tu hela kwa kweli, hela za kula, lakini kuzikusanya zote kwa pamoja mpaka upate milioni 500 za kujenga nyumba kama jenga Nandy kipengele. Umeona bwana? Mimi ndoto zangu kubwa kama Diamond. Diamond anatamani kuwa tajiri namba moja duniani kasema juzi. Mimi nafanya na ndoto na yeye. Nafanya sana ndoto na yeye. Mimi sitamani kuwa tajiri namba moja duniani mimi kwa sababu naona kabisa siwezi. Yaani wapite wazungu. Lakini nina uwezo wa kufanya kitu kikubwa sana kwenye boxing na nikapata hela ambazo wasanii wa Tanzania hawana. Hicho ni kitu ambacho bro, I swear to my God, naenda kufanya na naenda interview utahifadhi, utasema da mwanangu, huyu jamaa miaka miwili tu nyuma aliongea kama masiala. Sasa hivi yule pale ni kitu ambacho kinawezekana mwanangu kabisa.
Tukirudi hapo kwa Diamond, kuna kipindi ulikuwa naye karibu sana na kazi zake ulikuwa na support kama ambavyo tulikuwa, lakini this time around of course umekuwa busy na mazoezi na vitu kama hizo. Hiyo ndoto yake ya kuwa bilionea namba 1 duniani, unafikiri inawezekana? Kwa unavyomjua.
Inawezekana. Unajua nothing impossible under the sun. Hakuna kinachoshindikana.
Yeye natoka unaona.
Sasa mwanangu boxing bila yai, nikienda huko lala mtoto wa kizungu akinipata nitamnini? Lazima nijifunze. Anatupeleka shule mwanangu. Umepoa. Wewe anatupeleka shule mwanetu. Kiwa wangu nishasishiwa na waandishi habari. Boxing tuna focus boxing kwenda international. Na ukiangalia kama promoter sana wa bongo mbele boxing ni Kiingereza sana, wazungu sana. So lazima ujifunze. Mimi sasa hivi alhamdulillah kwenye Kiingereza brother. Hata mwanzo wa vitu ongeza Kiingereza na yai mpaka nashangaa.
Really? Au tuendelee kwa Kiingereza?
Tuache kwanza hapa tumalize kwanza hii. Umeona? So inawezekana. Diamond, me I really love him bro. I really appreciate him. Ni mpambanaji sana. Mtu usipomheshimu Diamond kwa alipotoka utakuwa uko smart kiakili. Huo ni ukweli usiofichika. Diamond katokea Tandale. Watu wengi sasa hivi Diamond wanamjaji baada ya kuwa Diamond, bila kujaji kwamba alikuwepo tu Nasibu akatoka Tandale, leo ikawa Diamond anakutana mpaka na kina sijui Jason Derulo, kina nani. Oa, hii ni kitu kikubwa sana ambacho Diamondplatnumz anakifanya brother. Ni mfano wa kuigwa kwa sababu katoka katika local maisha ya chini kabisa. Na appreciate yule. Na ndoto za kuwa tajiri namba moja duniani inawezekana, lakini lazima ufanye vitu vingi sana, sio tu mziki peke yake. Uwe tajiri namba moja duniani maana yake kama yeye Diamond anakaa Mbezi Beach pale. Mbezi Beach pale aanze kuwa tajiri namba moja Mbezi Beach. Yaani matajiri wote wa Mbezi Beach hawapiku. Inabidi wawe makini. Mbezi Beach ipo katika wilaya ya Kinondoni. Wilaya ya Kinondoni yote Diamond hawapikwi, ndio tajiri namba moja Kinondoni. Alitoka Kinondoni pale Dar es Salaam, matajiri wote yaani kina GSM wanaokaa Dar es Salaam, wakina Mo, wakina Balesa, wote hawapikwi. Baadaye hapo aje kuwa tajiri namba moja Afrika. Wote hawapikwi sijui. Alafu aje kuwa tajiri namba moja duniani. Inahitaji nguvu sana, inahitaji vitu vingi sana. Lakini kasema ndoto zake. Ndoto zake. Sio kama anaenda kwa tajiri namba moja duniani, ndoto zake. So mimi na appreciate hili na kila mtu ahakikisha na appreciate ndoto za mwenzake.
Sababu jana tumeona Mwijaku ameona amemchana, ameona kama haiwezekani yani. Akina Mwijaku wanafanya uchawa na wamejiweka wazi kabisa, lakini wanamiliki mi apartment midude ya maana. Namuona Babalevo this time yuko site pia. Kuna kipindi nikataka kumuona mwanangu mkali na yeye kwenye hizo engo, lakini this time ameingia kwenye boxing. Zinalipa sana hizi issues za uchawa.
Riziki, unajua sio uchawa, riziki. Mimi mwenyewe wakati mwingine mimi mwenyewe binafsi nasema wangu mwanangu chawa wangu, mimi chawa, yeye hataki mwanangu neno usiniite hivyo, mimi nasema mwanangu namng'ang'ania wewe mwanangu, mimi chawa wako. Kwa sababu gani? Kuna watu Mwenyezi Mungu kawabariki riziki, kawabariki hela, tunatofautiana ndio ukweli. Huenda mimi sina 10,000, huyu mwanangu ana milioni 100 afu hajui cha kufanya nini. Umeona? Kwa ninavyokuwa naye inawezekana nampa ushauri hivi na hivi, na mwanangu jembe, anakupa 20,000, wako ananipa 20,000, wewe anamng'ang'ania. Ndio nakuwa chawa. Sio dhambi brother kuwa chawa. Sasa chawa ajira. Mimi mwanangu, mimi sasa hivi chawa wa mtu ananitulia. Na si chawa mwanangu,
Wewe nani? Hawa master eh?
yaani huyo anampa vipaji vingi mwanangu, bosi chawa masa hata muwaisa kama nitimue. Kwa akinitumua kwenye umasa kuna baki kwenye uchawa. Akinitumia sijui kwenye uchawa na baki, yani ana vitu vingi. Kwa hiyo hivyo. Na chingine brother, mwenye hela mwenye hela tu. Yaani tuongee tuzunguke, mwenye hela mwenye hela. Mimi hakuna kauli ambayo siipendi kama maskini jeuri. Kujiita maskini jeuri utakufa kweli na umaskini wako na ujeuri wako. Ukiwa hauna hela unajitafuta, hata pia ukipata, be humble kwa watu ambao wamekuzidi. Kuwa mnyenyekevu. Kuwa show. Mimi kuna watu wanasema mimi wangu mimi sinaga shobo. Mimi na kama shamba kama zangu mimi nina shobo. Tena kushobokia yaso una faida na mimi.
Oh yeah.
Yeah, kama una faida wewe siwezi kukushobokia sasa nitafuta gain nini? Lakini sasa mwanangu namshobokia, ikifika hapa napiga story kama hivyo wa mwanangu. Wa mwanangu sasa kodi sielewi. Ah, mwanangu poa shika kodi mwanangu milioni 2.
Nitacha kwa kumshobokea mtu kama huyo, nitakuwa sina akili timamu sasa unaona. Kwa hata kina Mwijaku, kina Babalevo, umeona wanavyoshobokwa kwa matajiri wanangu, wana akili sana. Wewe ambaye una akili ya kutafuta, kumbuka leo umetoka Kigoma. Kigoma mbali mwanangu. Unajua Kigoma mbali. Tofauti na Mbosso kutoka Kibiti hapo. Kwa hiyo lazima upambane kwenye engo yeyote ile ya kupambana. Huo ndio kweli brother. So me I really appreciate ndoto za Diamond. Na inshallah mimi pia namwombea dua aje kuwa tajiri namba moja duniani. Akishakuwa tajiri namba moja duniani tap, na mimi nakuja tajiri namba moja Afrika pap.
Oh, yeah.
Tunakutana utajirini huko.
Tumpe neno moja Zuchu kwa kumpa gari Angela.
Ametisha sana. Siku zote tunasema moyo, mkono unaobarikiwa ni ule mkono ambao unatoa sana kuliko kupokea. Hiyo kibaibo hiyo. Mtu ambaye anatoa sana ndio mtu ambaye anapokea sana. Wewe unaipokea sana. Inawezekana mtu ambaye unapokea kwa watu lakini maisha hayabadiliki kwa sababu sio mtoaji. So Zuchu kumpa Angela gari ni kitu kizuri. Cha kwanza msichana mwenzake, cha pili ni upendo, cha tatu ukapata baraka. Angela ana watu, ana ndugu zake, na familia yake. Watu wote wale wakisema Zuchu Mungu akubariki mama. Zuchu anabarikiwa maradufu. Kama amempa Angela Subaru Impreza, inawezekana baraka za mwezi huu zikazidi maradufu kuliko hata ile Impreza. Akapata hela zaidi ya kununua Impreza 3 4 5. Hicho ni kitu ambacho hajui watu wengi. Lakini unavyozidi kutoa mwanangu unazidi kubarikiwa. So congratulations Zuchu. Anajua nini anachokifanya, pia ni Muislam safi. Anajua Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema sisi tunatoaga zaka, sadaka, zile zote ni kutoa. So kutoa mwanangu sadaka ni jambo la kheri, jambo kubwa sana.
Anoma, kabla sijakuuliza la mwisho, Master, vipi mzee wangu? Hebu kidogo cha mwisho kidogo tuongee kuhusiana na Fair Heroes Martial Art Club.
Yeah. Kwa upande upi sasa?
Tuongee nini, labda kuna mtu ambaye haifahamu kwa mara ya kwanza, tunamwambiaje?
Okay, Fair Heroes Martial Art Club ni martial art ambayo inahusika na michezo ya martial art ikiwemo karate and kickboxing and boxing. Pia kuna ushu tunafanya pale pale, lakini tunaweza kuongelea Fair Heroes Fitness Club, ambao Fair Heroes Fitness Club Limited, hiyo ndo kampuni pia ambayo ndo inashughulika na hizo issue zote sasa, ambao Fair Heroes Fitness Club ni ya ambayo ndo inajulikana kiserikali na ni company limited. Umeelewa? Ndo inahusisha kuna Fair Heroes Music, si kuna Fair Heroes nini, kuna lakini Fair Heroes Fitness Club ndo inalipa hivyo vitu vyote, ndo inagharamika kuvilipa. Yeah.
Hongera sana mwanangu kwa hatua hizo.
Nashukuru sana.
Unaenjoy kuwa chawa?
Una?
Unaenjoy kuwa chawa? Mshikaji anasema wewe
Of course mimi sipendi uchawa. Ndio maana pia nataka apigane ili anipunguzie uchawa. Ndio maana nikaamua nimtupie huko kumtoa mwanga kwenye ulingo ili sitaki uchawa, atakapambana apate za kwake.
Nakubali sana. Oya, tumpe neno moja Jux bana, mapenzi amemteka kinoma mshikaji wetu bana. Ameenda Nigeria kule, nafikiri umeiona amekaribishwa kinoma, nikasema nikutana na mkali, nitaambia neno gani kwenye ile kapo.
Sasa Jux naye alekagi yule. Jux cheza akapost demu leo hii kesho kwa demu mwanangu mimi binafsi mimi nasema kwa Jux mimi ni mshikaji wangu na chat naye hadi WhatsApp brother, lakini mimi sijui mapenzi haingiliwi, lakini mimi hakuna demu ambaye nilimkubali mwanangu kama demu wake anatoka kwa naye baada huyu. Sijui anaitwa nani.
Kila mtu anasema kwa nini?
Huyo demu ni mkali wewe. Demu nishakutana naye wanakujaga mazoezini kwa masa hapa. Kwa kuja mazoezini kwa kufanya mazoezi pa. Sijui anaitwa nani, simjui vizuri jina yake, lakini oya, she is so cute with black beauty, mrefu anasema oya.
Ngoja, ngoja, unataka kumwambiaje na Jux kama kapu Yanga sasa hivi au?
Ah, sasa hiyo umesema ya Jux mweshi.
Ina maana kwa kusema kwamba ex wake mkali mshikaji wangu.
Yani kuna of course sisi wanaume, yani mfano wewe mwanangu ukiwa demu huyu, washemeji vipi, ukiachana naye fresh.